Sakata hili lilianzia siku ya Ijumaa baada ya jeshi la polisi mkoani Dodoma kubaini nyumba moja iliyokuwa ikikaliwa na mabinti 65 waliodaiwa kupatiwa mafunzo ya dini ya Kiislamu. Kisha ikabainika si hao tu waliokuwa katika mpango huo chini ya taasisi ya Al-Habash, hivyo wakaifanya idadi yao kuwa 132 ambao serikali ikawapeleka katika kituo cha kulelea watoto kitaifa Kikombo, wakati mchakato wa uchunguzi ukiendelea. Hatimaye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma leo hii imeweka bayana yaliyobainika katika ripoti ya awali ya ufuatiliaji.
Walioishia darasa la sita ni wawili, waliomaliza darasa la saba ni 93, kidato cha nne ni wanne, kidato cha kwanza ni wanne, kidato cha pili ni 10. Baadhi ya watoto hao wamekutwa wana majina tofauti na yale waliokuwa wanasomea. Hata hivyo, ukaguzi wa awali umebaini kuwa taasisi hiyo haijasajiliwa.
Kisha maelekezo mahususi ya serikali yakafuata.
Wanafunzi wanne waliofaulu darasa la saba na hawajaripoti shuleni pamoja na wanafunzi 10 wa kidato cha pili waliokatizwa masomo ya sekondari warejeshwe shuleni. Aidha, naelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kutafuta na kuratibu mpango mbadala wa kuwaendeleza wanafunzi wenye umri wa miaka 18 na zaidi ambao hawapo kwenye mfumo rasmi kupata shughuli za kufanya. Vile vile naelekeza kuwa wazazi waache tabia ya kuwarubuni watoto wao. Kwa yoyote atakayebainika kukiuka wajibu wake, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Baadhi ya mabinti hao hawakusita kuelezea ugumu walioupitia kipindi cha mafunzo yao.
Pia kwa mazingira yale, nasi tulikuwa tunaona changamoto zilizokuwa zikiendelea, changamoto na wazazi walikuwa nazo wakiungamana na ustadhi.
Sisi tunamshukuru Mungu tu, alichokifanya ni sawa tu, kwa sababu wametuondoa katika mazingira hatarishi.
Kundi hili la mabinti 132 ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti sasa ni rasmi watarudishwa katika mikoa na wilaya ambazo wanatoka kwa kukabidhiwa kwa viongozi wa maeneo hayo husika. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.